Ndio ilikuwa tumaini lao la mwisho kuhairisha safari ya kuelekea The Hague, lakini mahakama hii ilikuwa na maoni tofauti. Na sasa naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta, William Ruto, Francis Muthaura na Joshua Sang' wataanza kufunganya wakijitayarisha kuanza kusikizwa kwa kesi zao rasmi.
I now turn to the defense teams.
Inajiri baada ya jopo la majaji wa mahakama ya ICC leo kutupilia mbali pingamizi ya wanne hawa kwamba mashtaka yanayowakabili hayana uzito wa kutosha kusikilizwa katika mahakama hii ya uhalifu wa kimataifa.
Ile bahasha ilipelekwa kule, sisi ndio tukulikubali iende, na tunataka tuirudishe hapa nyumbani. We must bring it back.
Wiki iliyopita mwendesha mashtaka mkuu Luis Moreno Ocampo alisema hana pingamizi ya kuchelewesha kuanza kwa kesi zao hadi pale pingamizi yao itakapoamuliwa. Tayari mahakama hiyo ya ICC imetenga Juni 11 kwa mawakili wa William Ruto na Joshua Sang' kufika Hague kuanza matayarisho katika ile hali ya kupanga ratiba, mfano lini kesi itaanza na taratibu zote za kusikizwa kwa kesi. Juni 12 itakuwa zamu ya Uhuru Kenyatta na Francis Muthaura.
Tuanze.
Uamuzi wa leo unakuja licha ya juhudi mbalimbali kutaka kesi hizi mbili kuhamishiwa barani Afrika. Sauti ya Bunge la Afrika Mashariki EALA ndio ya hivi karibuni walipokubaliana kwa pamoja kesi hizi kuhamishiwa katika mahakama za Afrika Mashariki. Wanne hao wanakabiliwa na mashtaka ya jinai na kesi zao zinaanza wakati mahakama hii ilinyamazisha sauti za upinzani pale kwa mara ya kwanza katika historia yake ilipomtia hatiani Thomas Lubanga, mbabe wa zamani wa kivita huko DRC. Munira Muhammad, KTN Leo.